Anytime, yani unaweza kusema labda mimi na wewe tuko sawa, basi na Pembe ndo alikuwa hivyo hivyo, kwa sababu nikiwa nao nafarijika na enjoy sana. Yaani hata leo hii labda itokee bahati mbaya Mbembe kadondoka kama Pembe
Wewe utakufa, wewe utaniacha.
au si bana, japo mimi nilijikuta niliposikia Pembe nisikie wewe, unajua majina yenu wewe yanafanana.
Utakufa. Sasa nikwambie mwandishi wa habari, samani mwanangu. Ni hivi, unajua kuna watu hawatofautishi haya majina ya Pembe na Mbembe. Mimi naitwa Mbembe na alikuja akasema nikubadilishe jina, nikuite Mumbembe. Nikamwambia hapana, niite hii Mbembe kwa sababu nilishapewa. Umeona eh? Sasa kuna watu leo asubuhi kabla sijaamka kitandani nimepigiwa simu kutoka Kigoma.
Bwana vipi?
Kwa hiyo wanaulizia, "Eh bwana, wewe unaongea Mbembe au nani?" Nikamwambia mimi naongea Mbembe. Mbona tumeambiwa umekufa? Ngaza mtakufanyie mie bado mtaniacha.
Wakawa wanafananisha msiba.
Japo Waarabu wanasema almautu bado kila mmoja apita kwenye mlango huo.
Nafsi
Kulu nafsi dhaikatil maut. Sijui umenielewa? Kula nafsi itaonja umauti, au sio?
kabisa.
Tutakufa wote, lakini kwa ahadi, kwa kusema binadamu au nani.
Kwa kama hivi unaona wazee wetu tukikaa nao tunafarijika, tunapata vitu, na ndivyo yeye pia alivyokuwa hivyo hivyo. Na mfano hata nikikuonyesha picha nilizopiga naye nyingi, nafanya naye vituko, ukuta namkutana kama kupiga piga, yeye anapenda kumsumbua sumbua tu tayari amani anakuwa ana yeye pamoja na Senga. Kwa hiyo tunaonaga mimi napenda sana kuwazingua zingua, kucheka cheka nao. Kwa hiyo nitaumia, nitakumbuka mambo yake mengi, nitamisi sana, nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu kila nitapokuwa naomba dua ili amlaze mahali pema peponi. Kwa kweli nimeumia kwa sababu amenifundisha vitu vingi. Kwa hiyo mimi nilipofikia hapa ni hawa wazee, kwa sababu lazima tuwe na nidhamu, heshima na tujali kazi yetu. Tukipenda kazi basi tutafika mbali, na ndio maana mpaka leo natuona sisi tuko kwenye sanaa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kiukweli nimeumia, nipende kufariki, lakini ndio hivyo, kila mtu atapata, yaani kama nilivyosema kwamba kul nafsi dha'iqatul maut, sio?
Na useme hivi ni kwamba hii ni fundisho sisi au ni kwetu sisi ambao sio kwamba sisi tutabakia daima dumu, hapana.
Yeah.
Wote tuna nafasi yetu. Moja mimi nitakuwa namba 2, mwingine namba 3, namba 4 mpaka tunamaliza.
Sasa nategemea unaweza kuanza wewe.
Wewe kwanza.
Wewe. Sasa mimi naona mzee.
Sio uzee.
Mimi.
Mtu anazaliwa leo tu anakufia tumboni.
Wewe na Pembe ni mkubwa.
Pembe mkubwa.
Sasa umeona kaanza wewe.
Sio hivyo.
Utafuata.
No. Ni hivi, ni kwamba mtoto anazaliwa leo na anakufa leo au anakufia tumboni. Ile ni ahadi na yeye kashajiandikia, bwana mimi siendi huko na naishi hapa hapa. Basi nakufa. Usiseme wewe kijana mimi
Ngoja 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 ngoja. Kwa nini unachogopa nini? Na maana unaamini wewe hautakufa.
siogopi chochote.
Sasa nikisema utaanza kuna ubaya gani?
Siogopi chochote.
Nasema je, nikisema unaanza kuna ubaya?
Hakuna ubaya kwa sababu nasema mimi nianze mimi wakati wewe bado upo.
Nyuma ya kamera akiwa Kaole alikuwa anapenda sana kucheza zile sini za kijijini, yeye pamoja na Senga.
Yeah. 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 Yeah.
Na mimi nataka nijue nyuma ya kamera alikuwa ni mtu wa namna gani alikuwa nyuma ya set?
Kuna maelekezo pia. Yaani unataka sometimes unajua comedy pia huwezi ukawa wewe sio comedy afu comedy and direct comedy. Comedy lazima sometimes anajidirect mwenyewe. Kwa hata vitu anavyovitoa anavitoa yeye mwenyewe. Anasema kuelekeza kwanza fanya hiki ili mradi uvutie kile ambacho yeye anahitaji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa nyuma ya kamera ni mtu ambaye pia ana mafunzo, anakuelekeza, akaingia na akakuelekeza wewe. Kwa hiyo maelekezo yake tu yote. Kwa hiyo lazima yani sometimes umpate maelekezo ambayo yeye mwenyewe anafanya anataka. Na mara nyingi hata director akikaa anajua kabisa kwamba bana mimi hawa na direct tu kusema action nimemaliza, lakini vitu vingine vyote wanafanya.